A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Wapenzi watizamaji, msinione pengine ni msumbufu kila saa kutaja mambo haya haya. Wajua kitu kikitajwa mara nyingi yakini yake na uhakika wake na ithbati yake inapatikana. Kwa hiyo leo vile vile tunaomba tuelezee tena tatizo lile lile, tatizo janga la dunia, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Ndoa ina nguzo tano. Nikah, ndoa ina nguzo tano. Miongoni mwa nguzo zake sizitaji zote, nitaje moja tu. Miongoni mwazo ni kupatikana watu jinsia tofauti, kike na kiume. Ndoa za jinsia moja hazifai na sheria za dini yetu ya Kiislamu. Hizi ni haramu. Mwanamke kumoa mwanamke mwenzie haifai, wala mwanaume kumoa mwanaume mwenzie. Na hizi jinsia tofauti, tukisema mke na mume, katikati yao kuna kitu kinafanyika ambacho ni dharuriyatul haya, ni emergency ya maisha. Kwanza kuna hali ya kustarehe, so miili inataka hivyo ili isiugue. Lakini pia kuna dharura ya kutafuta watoto. Kuna baadhi ya watu wanaumwa sana kwa sababu hawajawahi kuolewa, na kuna watu wanaumwa kwa sababu hawajawahi kuoa. Kwa hiyo tendo la zawaji, tendo la kuoana ni tendo moja adhimu sana. Lakini tendo hili mwanamke mara nyingi shida zake ni ndogo, lakini mwanaume ana tabia ya kiungo chake kuwa kinafanya kazi. Yani lazima hakiwi muda wote eti kiko open, kina on na off. Sasa hapa ndo tunataka kupazungumzia hapa. Lakini introduction hii leo sitosonga sana katika tatizo la wababa, ila nitaeleza kitu kama taaluma ya kuondosha tatizo hili insha Allah. Wakina baba bwana wana matatizo wengi ya nguvu za kiume. Anasema hivi, tatizo hili limeripotiwa katika wanaume watano, basi mmoja wao ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Katika wanaume watano, mmoja wao ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Nguvu za kiume, miongoni mwa matatizo ambayo yanapatikana, kuna tatizo mtu ambaye hasimami kile kiungo chake. Hili ni tatizo kubwa. Dogo lake ni mtu anasimama kiungo chake cha uzazi lakini kwa ulegevu. Kile kiungo kinasimama lakini kwa ulegevu. Mwingine tatizo lake kinasimama vizuri sana lakini hachukui dakika, ashafika safari zake. Yaani huyu hana tofauti na yule ambaye anasimama kwa ulegevu, kwa sababu hawa wote hawaridhishi familia. Na ukiwa humridhishi mkeo, kwa kweli hapa dharau ndo zinapopatikana, kwa sababu hii shughuli hii kama haifanyiki vizuri, hii nayo ni shughuli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu akifanya jambo lolote, kazi yoyote, an yutqinahu, aifanye kwa ufanisi, aifanye kwa ufanisi. Tendo la ndoa ili lifanywe kwa ufanisi, inatakiwa baba yule akienda safari hizo, yule mama aende isopungua mara 6 mara 7 katika safari zake. Huyu bado ndo yuko na safari moja, huyu yuko vizuri kweli kweli. Wako wa baba wa aina mbili. Kuna baba ambaye akienda safari ya kwanza, papo hapo Anapawa anaenda safari ya pili, papo hapo anapawa anaenda safari ya tatu, papo hapo anaenda safari ya nne. Kwa hiyo yuko baba yuko hivyo, anachukua time lakini anaenda safari, na tena mashallah Mungu alivyomjalia anafika safari hapo hapo juu kwa juu anaongeza safari nyingine. Hiyo ni neema, huyu tumkumbushe kila mara aseme alhamdulillah. Na kuna mwingine hayuko hivyo, akishaenda safari hapo hapo hawezi kwenda tena, isipokuwa mpaka achukue muda kidogo tu ili lisimshangaze. Hii ni kawaida, haina neno, lakini anatakiwa awe na sifa hii. Hiyo safari yake ya kungoja safari nyingine, awe anatumia muda mrefu sana katika safari hii, awe ana wait kiasi ambacho yule kule alishamaliza habari zote. Na mara nyingi inatokea mtu akianza kuwa kijana ndo anaenda safari, afu baada hiyo safari akishuka anaenda tena safari nyingine, lakini kadri umri unavyokuja anapata balance ambayo ni nzuri kuliko zile za mwanzo. Anakuwa na safari yake moja, lakini inachukua muda mrefu, lakini baada ya hapo pia ana uwezo baada ya kama dakika 10 kuunganisha safari nyingine. Hili lisimshtushe, na ndo watu itakiwa wawe hivyo au zaidi ya hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa matatizo ya wababa ambayo yanawasumbua ni hayo. Lakini tatizo jingine la wababa ambalo nalo ni shida ni mtu kuwa na hali ya maumbile madogo. Hapa utege sikio. Kuna mtu zamani hakuwa hivyo, alikuwa vizuri, lakini ghafla tu anaona maumbile yale yanakuwa madogo kabisa. Hili nalo pia ni tatizo, tena ni tatizo kubwa sana, mtu kuwa na hali ya maumbile madogo. Kwa hiyo inshallah tuangalie hapa kama tutapata baadhi ya hadithi au mazungumzo ya wanawachuoni, angalau tupate kusaidia watu hawa, na Mwenyezi Mungu sote atusaidie, kwa sababu jambo hili ni shida. Kwa sababu jambo hili kuna watu wanadharauliwa sana ndani ya majumba, akimtuma mke, mke awamkali. Mfano, siku moja nilikutana na mzee mmoja, na Mwenyezi Mungu amhidi, alinishtakia kesi kama hii, akasema, shekhe, mimi na mke wangu tushakuwa watu wazima, tushazaa watoto na tushajukuu, mpaka vitukuu tunavyo, lakini shekhe, ghafla tu taa imezima, hata kuthubutu. Taa imezima, hata kuthubutu inanishinda. Sasa kama inanishinda ustadhi, nimepaniki. Lakini mwenza wangu akaniambia cool down. Ananiambiaje yule mke wangu, usijali, tushakuwa watu wazima, basi tuombe kheri. Lakini pamoja ameniambia hayo, mimi namuona amebadilika. Umeona mambo hayo? Kasema atakubali kustahimili na utu uzima huu hawezi kuniacha, na hata wanawe hawatokubali eti tuachane afu aolewe tena. Wataona kwao ni fedheha kisha kuwa mtu mzima. Lakini bado midamu anapumua, bado ana mshipa huo anahitaji. Na mimi ni ghafla tu hizi habari zimenikuta. Sasa ameniambia atastahimili, na mimi nimeshukuru Mungu kuambiwa hivi, lakini tahamaka naona kanibadilikia, taa imeshuka. Kwa hiyo ni kweli kuna watu wengi haya yamewakuta, na hilo ni tatizo kubwa. Sasa tatizo hili sio Tanzania peke yake, duniani tatizo hili limeingia, kwa sababu tunapata simu za nje ya hapa watu wakisikitikia matatizo hayo. Kwa hiyo wasema hili tatizo huripotiwa kati ya wababa watano, mmoja wao ana tatizo la upungufu wa nguvu. Na hili tatizo pia, changamoto hizi huanzia kuanzia miaka 35 mpaka miaka 47 ndo huanza shida hizi. Lakini tatizo hili huwanyima watu wengi raha duniani, huwanyima raha mpaka inafikia hatua kuwa na mawazo mpaka kukata tamaa ya kila kitu. Wanakata tamaa ya kila kitu kwa sababu ya tatizo hilo. Hili tatizo ili tuliepuke, dalili zake, chanzo cha tatizo la upungufu wa nguvu. Kwanza, kuwa na cholesterol nyingi, mtu kuwa na mafuta mengi mwilini, mtu akawa na mafuta mengi, hii inaweza ikawa hatari.
Lakini kitu cha pili, uzito kupita kiasi. Uzito si mzuri sana. Lakini pia kuvuta sigara na pombe, yani kupitiliza, mtu pombe kali sana kupitiliza. Lakini kula vitu kiholela vya mafuta na halawa, vitu vitamtamu. Mtu anakula vitu vitamutamu tu na vitu sana vya mafuta, hivi pia ni shida. Lakini pia mtu kutopata usingizi wa sawasawa, mtu halali vya kutosha, pia inaweza ikasababisha. Lakini pia umri, uzee, na uzee pia unasababisha tatizo hilo. Kuanzia miaka 65 mtu anaweza akawa na changamoto hizi. Lakini pia sukari, presha na vidonda vya tumbo. Lakini matumizi ya madawa kwa wingi mpaka mwili kwa chronic kwa madawa haya. Lakini pia tabia mbaya hii, tabia ya kujichua muda mrefu. Haya mambo ya kujichua haya wanasema ni sehemu ya ukuaji, na watu wengi huwa wanapitia pitia sana hapo, lakini si pazuri. Kwa hiyo kwa lugha fupi nasema tukaze tu kwa faida ya baadaye. Wale wanaosema hii kujichua haina neno, iko neno, iko neno hii, iko neno sana. Lakini pia majini mahaba pia wana mchango mkubwa sana mtu kupoteza hizo hisia zake. Lakini pia kuangalia picha chafu. Nimeshakutana na watu kadha wa kadhaa washaniambia amepoteza nguvu kwa sababu ya kuangalia picha chafu. Lakini pia kuwa bize sana kimwili bila hata kurelax hata kwa muda mfupi. Sasa ili uepukane na tatizo hili, fanya mazoezi angalau dakika 30 kwa siku, usivute sigara na pombe, punguza mawazo, huzuni, kula vizuri vyakula bora. Vyakula bora tulishawahi kuvieleza: komamanga, supu ya pweza, tikiti maji, ndizi, parachichi, asali. Hivyo ni vitu vyakula. Lakini pia lala vizuri kuanzia masaa 7 mpaka masaa 9, kunywa maji ya kutosha, punguza mafuta na uzito mwilini, jitibie ugonjwa wa sukari, pressure pamoja na vidonda vya tumbo. Epuka zinaa na kuangalia sana wanawake. Hii zinaa pia unaweza ukapatwa na mtihani kwa sababu hiyo. Katika dalili za upungufu niongeze tena, kuwahi pia kufika kileleni katika dalili, kukosa hamu ya mapenzi yale pia ni katika dalili za ukosefu, kushindwa kurudia tendo ni katika dalili hizo, ume kusimama katika hali ya kulegea regea, kufeli pia, kuchoka sana baada ya tendo hilo au kuhisi maumivu wakati wa tendo pia, kuchelewa kufika au kutokufika kabisa safari hiyo, kukosa pumzi na uchangamfu wa mwili katika utendaji, lakini pia na jini mahaba. Sasa kupitia vyanzo hivyo tuviepuke, lakini leo bwana kuna dawa nataka nikuonesheni maajabu yake. Dawa hii dawa itatusaidia sana. Ni leo tu, ni leo, nashukuru Mungu, nimefurahi mimi leo. Alikuja mzee mwenye umri huo wa miaka 67. Mzee alinifurahisha sana na yeye ndo kanisababisha leo niongee mada hii. Mzee wangu huyu amesema, Shekhe, nimekuja. Nikamwambia umekuja wasemaje? Sema patwa na hili tatizo hili la baba, nikatumia ile dawa yako ile ya dhofu ile, imefanya vizuri sana ile, imefanya vizuri tena vizuri vya sana. Basi kama imefanya vizuri, hebu nieleze ili tatizo la umri halichangii? Maki ghafla tu bwana nilifeli na nilitumia dawa sipati faida, lakini nilivyoitumia ile naona nimekaa vizuri kweli kweli. Sasa leo nimekuja ongeza nitaka mbili kabisa. Kisha akaniambia, kwa hiyo hili tatizo hili, hii ni kubusti tu, ni kwa muda afu utumie kila saa, au ndo ukipona umepona? Nikamwambia hii dawa ina mafanikio. Kwanza ni damu imeamua kukushtua hivyo. Kwanza hii ni dawa ya moja kwa moja, so hivi vitu vinakufa, lakini kila kitu kina sababu yake kufa. Hiki ni kiungo kama kiungo chengine, si kwamba kila mtu lazima afe. Hii ni bahati. Kuna mtu mwingine mara hufa macho kwa haraka, mwingine macho yake hayahitaji hata miwani.
Lakini huyu ukimuuliza utakuta ana sababu, mimi nilikuwa kwenye mamoshi sana kazi zangu. Mwingine utamkuta kifua. Vipi? Ambia da bwana, mimi nilikuwa nikibeba mamizigo mpaka nikaumiza kifua. Kwa hiyo hata hichi kiungo nacho kina sababu zake. Na ukifuata taratibu na dawa unapona. Kwa hiyo ukiona jicho likitibiwa mwisho linakuwa zima, kama linachunwa au linafanywaje, likifanikiwa ndo moja kwa moja forever mpaka unakufa nalo. Na hizi nazo ukiona dawa imekufaa ukiitumia, basi moja kwa moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakaa sawa. Kwa hiyo nikamwambia sasa, ambia nimechukua nikaona nitumie isije ikafeli tena. Nikamwambia vile ulivyochukua mwanzo ndo tiba hiyo, isipokuwa kwa sababu unaongeza basi ongeza tu, kwa sababu na mimi utanipa hela kidogo, we chukua tu, siache kuchukua. Nikamwambia achukue. Akasema hata yeye mwenyewe hataki kuacha, wacha akatumie. Nikamwambia basi inshallah. Nikafurahia dawa ile imeleta matunda. Sasa nilishawahi kuieleza watu wafanye hivi, ushafanya vile nilivyoelekeza. Dawa hii mimi ninayo, na leo sitokutajia dawa moja tu, nitakutajia kadhaa, lakini wacha nikuoneshe. Hii dawa ya leo tuchanganye vitu 13. Nitie yule bwana hapa, nisogezee hicho kibiriti. Tuchanganye leo vitu 13. Dawa yetu hii inatumia vitu vya kisuna vilivyotajwa ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, ndani ya vitabu vya wanazuoni. Hii dawa hii ni dawa ajibu sana. Sasa hii dawa ni kuombe unapoitumia, ni kuombe hii dawa unapoitumia, fuata na yale masharti niloeleza. Fanya mazoezi dakika 30 kila siku, kunywa maji mengi, lala, alafu jitibie matatizo ya sukari na nini. Umeona eh? Hii ndio heshima ya mwanaume bwana. Hii ndio heshima ya mwanaume. Hii ndio heshima ya mwanaume. Kwa hiyo hii ni neema ya hali ya juu sana. Wewe ushapata hela zako, lakini vitu hivi vingine havinunuliwi sasa. Kwa hiyo ijali sana afya yako.